Historia ya Afrika inahujumiwa sana ili mtu mweusi aendelee kuonekana duni, asiye na chochote, tena mjinga kabisa. Tena miaka ya kati ukaibuka ubaguzi wa rangi wa mtu mweusi, kitu ambacho hakikuwahi kuwepo huko nyuma, maana mtu mweusi alikuwa anaheshimika dunia nzima. Elimu ya evolution nayo ilikuja kuonyesha ubaguzi zaidi, maana ilionekana mzungu yupo juu kuliko mtu mweusi. Siri ya mafanikio ya Egypt miaka zaidi ya 2000 BC ni watu weusi. Wenyewe wanaita Golden Age. Huko ndiko mama wa sheria, hesabu, agriculture, medicine na kadhalika. Watu weusi walitokea moyoni mwa Afrika, maeneo ya Nubia, kaskazini na magharibi mwa ziwa Victoria na maeneo yote mashariki na magharibi mwa mto Nile. Wakawa wanafuata maajabu ya mto Nile na wengi wakitaka kujua unaishia wapi. Walipofika Egypt, wakaanza kuzaliana na wakazi wachache wa pale na kuanzisha mifumo ya kimaisha. Hao ndio baadaye wakaanzisha dynasty ama koo za kifalme. Uwezo wao ulikuwa mkubwa sana kuliko mtu yoyote duniani. Hapo ndipo pakawa kisima cha maarifa ya dunia, huku akishindana kwa mbali na wenzao wa Mesopotamia. Hawa watu weusi wa Egypt ndio wa kwanza kutengeneza mashua kubwa sana walizotumia kuzunguka karibu dunia nzima. Hii inathibitishwa na uwepo wa vinyago vya watu weusi sehemu nyingi duniani hata kabla utumwa. Hili liliwezekana kwa sababu huko Misri ndiko jiografia ilichukua mashuhuri. Elimu za nyota, latitude na longitude na kadhalika, vyote vilichukua mashuhuri huko Misri. Yote haya yalifanyika miaka mingi sana kabla bibi mzaa bibi yake Columbus hajafikiria kuzaliwa. Ukienda Jordani, India, South Asia, Hawaii, Ufilipino, South America, New Guinea, Australia, tutawakuta watu weusi huko. Mzungu wa kwanza kufika kitovuni mwa Afrika Kongo kwa kupitia mto Kongo kutokea baharini ni Diego Cao. Alifika mwaka wa 1483. Alikutana na civilization ya hali ya juu. Kwanza alikutana na mji mkuu Mbaza ambao ulikuwa na watu 60,000 na umechangamka kuliko hata London iliyokuwa na wakazi 1500 mwaka huo. Wakati Farao Khufu anajenga piramidi kubwa kwa uwezo wa hali ya juu na kushirikiana na viumbe kutoka mbali ambao hadi kesho wajenzi wetu wa sasa hawajamaliza kulisoma piramidi hilo, England walikuwa wanajenga viminara vyao vya mawe kuonesha uduni wao wa kiakili enzi hizo. Miaka ya 711 AD, watu wa Afrika kaskazini, kaskazini magharibi, baada ya kusilimu, wengi wao wakiwa watu weusi, Waarabu na machotara, chini ya kamanda Tariq bin Ziyad walivamia Hispania na Ureno na kuitawala kwa zaidi ya miaka 800. Watu hawa ambao ni mchanganyiko wa sisi watu weusi na Waarabu wachache ndio walioingiza ustaarabu mwingi kwa mzungu, ukiachilia wale wa mashariki Greek na filosofi zao. Hawa ndio wa kwanza kuanzisha vilimo vya miwa, makomamanga, mapera, machungwa, pamba na minazi huko Ulaya Magharibi kuanzia Spain na Portugal. Walianzisha mji mzuri wa Cordova huko Spain, na huo ndio ulikuwa mji wa kisasa kuliko London na Paris. Ulikuwa hadi una barabara za kisasa zaidi. Taswira ya majengo ya kisasa yaliacha urithi wa kudumu. Kazi hii ilifanywa na watu kutoka Afrika. Vile vile mwaka wa 1200 BC kulikuwa na miji mizuri mno huko Mauritania, kwa sasa ni magofu. Katika maandiko ya Plato mwaka wa 370 BC anamuelezea mungu wa Kimisri Teuti kama mvumbuzi wa maandishi, ambao ujuzi huo ulichukuliwa moja kwa moja na wanafilosofia na waanzilishi wa filosofia huko Ugiriki, maana walikuwa wanapiga kambi huko Misri kama eneo la kisima cha maarifa. Teuti alimwambia mfalme wa Misri enzi hizo Tamus, nimegundua dawa vyote, kumbukumbu na hekima. Mfalme alibisha kidogo, maana alihisi watu wataacha kuweka vitu kichwani na kugeukia maandishi, kitu ambacho kingewafanya waendelee kuwa wajinga zaidi. Baadaye aliona ni lazima na maandishi yawepo ili kiwe kama kichocheo cha maarifa na hekima. Kiongozi mkubwa wa kivita Ulaya na maarufu Napoleone Bonaparte alituma squad ya kikosi chake alichokiamini kiende Misri, wakajifunze kwenye vitabu na malaibrari makubwa huko Alexandria, wakajifunze na kupeleleza wachawi wa Farao waliwezaje kubadilisha fimbo zao kuwa nyoka. Walizama huko kwa muda wa kutosha, walirudi Ulaya na mavitabu na madokumenti mengi ya hatari.
Kwa ufupi, elimu nyingi ya kichawi inayofanyika hata na mapasta feki, miujiza mingi duniani, misingi ya vyama vya kisiri kama Illuminati na Knight of Malta, taasisi kubwa za kidini ulimwenguni, ukizichambua ndani zaidi utakuta nyuma yake imejificha miungu na elimu za Kimisri. Hayo ndiyo machache zaidi kumhusu mtu mweusi na asili yake na historia nyingi iliyojificha nyuma yake.